Mtazamaji wa Dr. Mandai TV, karibu katika sehemu pekee hapa kupitia Dr. Mandai TV unaweza kujifunza ama kujua vitu kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, info mo update ambaye nakupa update mbalimbali ambazo mtaalamu Mandai anakuwa hapa anaandaa kwa kina. Juisi ya tufaa. Upo msemo wa Kiingereza usemao tufaa moja kwa siku umweka daktari mbali. Lakini kwa matokeo ya tafiti za hivi karibuni pia tunaweza kusema tufaa moja kila siku hufukuza mbali ugonjwa wa asma. Kuna tafiti zinazothibitisha jinsi mazoezi ya kunywa sharubati ya tufani yanavyozuia kudhoofu kwa ubongo kuelekea kupoteza uwezo wa kufanya kazi kunakosababishwa na umri mkubwa zaidi ya hayo. Juisi ya tufaa imethibitika kuwa na uwezo mkubwa wa kulinda neva kwa kutunza kiwango cha kichocheo kiitwacho acetylcholine na vichocheo vingine vinavyotawala mawasiliano ya ubongo na kupunguza hali ya kusinyaa kwa ubongo kunakochangiwa na kuugua asma. Tafiti zilizofanywa katika chuo kikuu cha Massachusetts, Marekani kwa wagonjwa wa asma zilionyesha kwamba wale wanaokumbwa au wanaokunywa bilauri mbili zenye takriban milimita 120 kwa siku kama hizi naweza kuwasaidia kuwa na afya bora zaidi. Pia tafiti hizo zimesema kuwa sifa kubwa ya juisi hiyo huzikinga neva, huzuia oxidation za mwili, lehemu iliyoko chini, hukinga moyo, huzuia kuharisha, huzuia visababishi vya kansa. Jinsi ya kufanya au kitu ambacho unatakiwa uwe navyo katika mlo wako hiyo mitatu. Cha kwanza, tufani mbili zenye ukubwa wa wastani, kijiko kimoja kikubwa cha juisi ya limao. Leo maandalizi: menya tufani kama hazikumiminiwa mbolea ya asili, ondoa mbegu, chakata katika chombo cha kutengeneza sharubati ili iwe sharubati, yani chombo ambacho unaweza kusaga juisi. Ongeza sharubati ya limao na pia kidogo na sharubati ya limao, unakuwa na afya nzuri na unakuwa juisi umeimaliza kwa namna hiyo, then unakunywa na itaweza kusaidia kupata vitamini C, shaba, vitamini B2, B6, B1, magnesium, phosphorus. Ukipata hayo unakuwa na afya bora zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, more info more update ambayo inatumika kupa update mbalimbali kutoka hapa Dr. Mandai TV.